Tunakutana nazo nyingi tu. Sio kwa watu wanakuambia, nyie machizi nyie, nyie mnavuta bange nyie. Lakini si hatuvuti bange wala sio machizi. Sisi tunajua nini tunachokifanya ni kwamba mkono papase tumbo. Umeona? Kwa hiyo changamoto ni nyingi, changamoto hatukosi.
Marechal TV, usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Pia bonyeza alama ya kengele ili kupata update zetu kila siku.
Yeyo, inakuwaje mabibi na mabwana, niite official memories underscore 255, ila leo nipo na mabisho. Mabisho wanapatikana ni sehemu moja, kode ni moja tu, ni vitu. Nimeona sio mbaya leo nikaishi nao, niweze kupiga story moja mbili tatu, bila kusahau ni watu ambao wana matukio mengi hususan mtandaoni na mitaani pia. Na hapa nina majina yao huwa hayahitaji hata utambulisho, najua ukiwaangalia tu wenyewe majina ni nembo ya mtaa, kila sehemu wanatambulika. Bila kusahau hii hapa ni Marechal TV, wewe make sure umesubscribe hapo chini na weka kibata, yani gusa kibata chekundu kwa ajili ya kupata update zetu kila siku na kwa wakati. Haya, inakuwaje?
Fresh kama kawa.
Kama kawa. Feko Amada. Kitoa hilo jina, kuna jina lingine ambalo limeweza kuongezeka hapo.
Mimi na majina kibao, yani mimi kwanza Mungu kanipa kila sekta kipaji. Kwa hiyo nikiingia kwenye kipaji hiki na jina. Nikiingia huku mimi na jina.
Kwa hiyo jina lingine ile tofauti tukiachana na Feko Amada, labda jina lingine ambalo natumia sana kwa sasa hivi.
Mimi naitwa Pilato. Mimi naitwa London Boy. Mimi na jina kibao. Yeah.
Nakubali sana.
Yeah.
Kwa upande wa kulia hapa kuna mshikaji mwingine. Oya, inakuwaje?
Sure.
Kenny. Au sio?
Yeah.
Nyamwezi.
Sure ni nyingi.
Kidogo leo naona muonekano umebadilika. Tumekuzoea na makofia lakini tunazoea marasta kibao, lakini leo tunaona kofia imeshuka. Kulikoni?
Tumeokoka.
Okay. Ilikuwaje?
Wangu nimeamua tu kubadili muonekano. Tukiwa tu na muonekano tofauti, usituzoee muonekano na yeye, usituzoee kwa muonekano mmoja.
Hatutaki kuzoeleka. Tumeona kwa sasa hivi kuna ngoma ambazo zimekuwa kitaa. Kuna washikaji wanajiuliza, washikaji vipi hizi idea wanazitoa wapi? Sijui kama kipoti kama sijui nini kiregie kinaongeleka sana kwenye nyimbo zenu. Vipi hiyo idea ilitoka wapi? Na mlikijulia wapi?
Si lugha zote zipo kichwani. Si tunaweza kuleta lugha yetu ambayo usijue na ipo duniani. Lugha zote sisi tunazifahamu na hatujasomea.
Right. Hamjasomea. Yaani lugha zinakuja kuja.
Si
Alafu kuna slogan fulani siku hizi naona umetisha sana. Kila ukienda unasema we mtoto.
Mtoto.
Vipi sasa?
We mtoto.
Vipi hiyo issue iko?
Awe mtoto ni kwamba sisi tunapenda kukutana, we mtoto vipi? Tulia. Umeona yeye? Kwa sisi tuliamua tu tunaitana hivyo hivyo, we mtoto, we mtoto, mtoto, mtoto. Kwa hiyo alienda mtaani tu, we mtoto, we mtoto.
Ikawa imepenya kwenye masikio ya watu.
Nimeitikia.
Vipi tukija upande wa pili, tukiingia kwa Feko Amadan. Feko Amadan bwana ni mtu ambaye tumeweza kuzoea kwa masuala ya music. Majuzi kutwa hapa tuliweza kushuhudia ulikuwa Kilwi, lakini kwa sasa hivi tunaona kwa sasa hivi ushirikiani nao umeshikana na Kenny mtu safi. Pia kuna jamaa mwingine ambaye siku hizi tena mnakuwa naye ukaribu, mzee mzee fulani hivi. Vipi hiyo issue ikoje?
Ukisema kwamba kushirikiana, hapana. Sisi tunashirikiana wote, familia.
Bali. Okay.
Lakini kuna sekta ya kazi unatakiwa tunafanya na watu ambao tunajua tunafanya nini.
All right. Yes.
Kwa hiyo tunashirikiana wote tu, wote familia tunaishi. Yeah.
By the way, kazi unazionaje kwa kutoka Kilwi ulitambulishwa lakini ulivyotoka haijulikani kwamba umetoka au bado unaendelea kule, lakini kwa sasa hivi tunaona umebezi sana na Kenny. Vipi, unaweza ukatuambia vipi, bado upo Kilwi au ndo umeanzisha kundi nyingine wewe na Kenny?
Mimi sina kundi yoyote.
Alright.
Ila tunafanya mziki wetu wa mtaani, unajua sisi watoto wa mtaani tunatafuta ugali.
Alright.
Kwa hiyo nafanya na watu ambao tunajua tunatafuta ugali.
Okay. Hivi mtu akitaka kushirikisha kwenye ngoma yake ni vitu gani ambavyo anatakiwa azingatie ili uweze kufanya naye kazi?
Anazingatia hela tu, anazingatia nini? Sisi hatuzingatii kitu chochote, kama mfumo, kama ntia ugali, sisi tunaruka.
Alright.
Basi.
Hivi wewe ni demo aina gani wa hapa kwetu nyumbani hauwezi kutoka naye?
Demu ambaye ana shida shida sana, mimi singatoka na mimi na shida zangu hapa.
Alright.
Yaani demu leo shida, kesho shida.
Okay.
Mimi mwenyewe hivyo leo shida, kesho shida, siwezi nikaendana naye.
Au sio bana? Hivi Kenny, ni mwanamke gani wa hapa kwetu nyumbani, star yeyote yule ambaye ana jina wa kike ambaye unaweza kufungiwa naye chumba kimoja kuanzia asubuhi, kuanzia Saa 12 jioni mpaka saa 2 asubuhi usiweze kufanya naye kitu chochote kile ukaweza kumwona kama dadako.
Kutagi uongo, wote wenye majina siwezi tu kutoka nao hata kimahusiano. Mimi sitaki wanawake wenye blandi blandi.
Kwa nini?
Mwenyewe blandi. Mwanamke anatakiwa nimwandalie blandi mimi. Sio kwamba aje kwangu aje na blandi zake.
Alright.
Mimi wanawake wa blandi sifagilie mwanangu.
Okay. Why? Kwa sababu wanasemaga mke wa star ni star, nawe tayari umeshakuwa ni star. Kwa nini sasa upendelee wanawake wa kistar?
Mimi sipendelei wanawake wa kistaa, mambo mengi, yani mambo mengi ya dunia. Sasa mimi nataka nitongoze demu ambaye umjui demu nimemtoa wapi, unajua.
Alright.
Kwa hiyo natakiwa mwanamke ajue amefuata nini kwa mume wake kwanza. Mwanamke ujue majukumu ya kuolewa.
Alright.
Sio kila mwanamke, mimi siwezi kutoka na mwanamke wote anajikuta blandi kambini.
Okay.
Siwezi.
Vipi Protomera kati ya wewe na Feko Amada, ni aliyetunga nani?
Portomela tumeshirikiana wote kutunga.
Yes. Lakini aliyeleta vesi kubwa, aliyeleta vesi nyingi ni nani?
Yani kwamba sisi tunafanya mziki ambao Feko anaweza kutunga sehemu kubwa lakini akaona haimfai akanipa mimi nikaruka nayo. Au mimi naweza kutunga sehemu kubwa nikaona hii hapa mimi hainifai akatembea nayo Pilato.
By the way, nyumbani, yani ukiangalia hapa nyumbani popote pale unasikia ngoma ina hapa. Tukiangalia hata video yenyewe ni ya kitofauti sana. Kwa nini mliamua Protomera? Protomera ile ni lugha gani kwanza?
Kwanza tunamshukuru Mungu, nyimbo ameipokea vizuri na inatembea vizuri.
Alright.
Sisi tulikuwa na idea zetu ambazo hata kwenye video ile video tumeona kama imefanyika tofauti na tulivyokuwa tumeplani sisi.
Alright.
Kutokana na bajeti ambazo tulikuwa tumezibudget na pesa ilikuwa ni imechee, kwa hiyo hatukufanya kitu ambacho tulikuwa tunatakiwa kufanya kwa sababu ya budget ya hela. So unajua sisi hatuna management bro, tunajibeba sisi kama sisi.
Alright. Mnajibeba wenyewe.
Kwa hiyo hizo gharama nini sisi tuna force wenyewe ili kwamba kufika tunachokilenga.
Alright. Umesema kwamba video yenyewe haijaenda tofauti, imeenda tofauti na ambavyo mlikuwa mnataka wenyewe. Kwa hiyo unahisi ni kitu gani ambacho kilisababisha video iende tofauti na ambavyo mlikuwa mnataka wenyewe?
Kwanza uhalisia wale video ilikuwa tushuti Kibrazili.
Okay.
Lakini tulivyoshuti sio Kibrazili.
Okay.
Mwenyewe video umeiona sio Kibrazili. Kuna idea nyingi ambazo tulikuwa nazo nyingi hata za kutoka nje ya kambi, vitu kibao ambavyo vilikuwa vinahitajika kwenye ile video lakini havikuwezekana kwa sababu ya nguvu ya noti.
Alright.
Tulikuwa na kiasi kidogo ambacho kilitusupport mpaka kufikia kufanya video. Lakini tulikuwa hatuja plani video ikae vile kusema kweli.
Okay. Alright. Tukiangalia kwenye ile video kuna jamaa fulani hivi anaiti sana kwa jina la Myomba. Alikuwa anapiga masarakasi moja hivi. Ile idea ilikuwaje kwa hadi mkaona huyu jamaa tukimshirikisha hapa mambo anaweza kawa unyamwezi zaidi?
Kwanza sisi tulikuwa tunahitaji kwenye video watu ambao wamevalia jezi, hata wewe ungekuwepo ungeombwa kushiriki kwenye video.
Alright. Yes.
Na yule pale alikuwa amevaa jezi ya Barcelona, ndio kwa maana tukaona akikaa pale atafiti, maana alifika kwenye nani ambapo tulikuwa tunachukua nani ya kwenye sini ambapo tulikuwa tunachukua jezi, yani tukiwa wote tuvae jezi, na yeye alipita pale kwa amevaa jezi. Kwa hiyo tukaona kama familia, so unajua sisi tuna support kila kitu yani, na yeye asijisikie kwamba ametengwa, yani tukaona kwamba akae pale ile afiti ile shisho.
Right. Okay. Nakubali sana. Tukiangalia ngoma ya Protomera, yeah, of course ni ngoma ambayo watu ambao walishiriki mle ni watu wengi sana. Iliwachukua muda gani kuandaa yale yote ambayo tuweza kuyaona, yale matukio yote tuweza kuyaona kwenye ile ngoma ya Protomera na kukusanya wale watu?
Kwanza si tuna bahati kwa sababu watu wenyewe wanatuelewa sana.
Okay.
Kwa hiyo tuseme haijachukua ugumu wowote kuwaambia kwa sababu tulivyowaambia wenyewe waliitika wito.
Okay.
Kwa hiyo tulishukuru Mungu sana, vitu vilienda kama tulivyopanga baadhi ya vitu.
Hivi kutoka Protomera kitu gani ambacho kinafuata?
Unasikia au wengine mtandaoni kaka.
Kuna age labda tunafikia labda kama kawaida yenu matukio yamekuwa ni mengi, kuna sometimes mnakuwa kuna ngoma fulani kama Kichina kichia kama Kiindia Kiindia fulani ndio hatuelewi sasa.
Sisi tuna ngoma nyingi.
Okay.
Tunasaidia ngoma sijui 7 hivi.
Alright.
Lakini tunaonja onja watu moja moja.
Okay.
Lakini kwa siku hizi na siku hii hapa tunaweza kutoa ngoma nyingine.
Alright.
Unajua si hatubezi sana sijui kupromote, sijui sisi tunatoa, tunajua kwamba ndugu zetu watapokea, wataenjoy muziki mzuri.
Alright.
Kwa hiyo sisi tunatoa tu kitu kinaondoka.
Kwa kazi mnayoifanya kwenye mazingira hapa kwetu nyumbani, unahisi kwamba ya mazingira hapa kwetu nyumbani yanaruhusu, yani yanawaruhusu kufanya chochote kile mnachokitaka au kuna namna fulani mmebanwa?
Kwanza sisi tunashukuru, tunaridhika na mazingira yetu. Kwa hiyo kila kitu tunachokifanya tunakifanya kupatana na, yani kufuatana na mazingira tunayoyaishi. Ingekuwa hayatoshi tungekuwa tunaenda wapi huko? Lakini kwa sababu mazingira yetu yanafiti nini ndio maana Tuna enjoy.
Alright.
Yeah.
Kundi yenu imeonekana ni kundi kubwa sana pia lenye sapoti kubwa sana. Watu tukiachana masuala ya music na mambo mengine, huwa masuala ya pesa vinginevyo huwa mnavipata kupitia njia gani?
Kila mtu ana riski na tunapata hela kupitia riski hiyo hiyo kama wewe unavyopata anavyokupa Mungu na sisi ndio tunavyopata hivyo hivyo.
Alright.
Kwa hiyo kila mtu anapata kwenye njia yake.
Okay.
Unajua riziki haiji hivi tu. Riziki inatakiwa ipambanie ndo inakuja.
Right.
Kwa hiyo ile ni moja kati ya vitu ambavyo vinatupa riski na tunafanya kwa sababu ya kutafuta riski hivyo hivyo.
Au sio bana?
Hatufanyi kwa sababu labda kutafuta mademu au labda hivi, tunafanya kwa sababu kutafuta ugali.
Nakubali sana.
Yeah.
Kenny, tukija nje ya hapo, kutokana na matukio mnayoyafanya, huwa ni changamoto gani ambazo mnazipitia sana kijamii kutokana na the way mnavyoishi kimtandao?
Unajua huyo ni mtu ambaye unafanya vitu vya kukupa ugali, lazima ukutane na changamoto nyingi. Changamoto unakutana nazo nyingi tu. Sio kwa wale wanakuambia, nyie machizi nyie, nyie mnavuta bange nyie. Lakini si hatuvuti bange wala sio machizi. Si unajua nini tunachokifanya ni kwamba mkono papase tumbo. Umeona? Kwa hiyo changamoto ni nyingi, changamoto hatukosi.
Huwa ni changamoto gani au ni comment gani huwa mara nyingi najirudia lakini huwa huipendi?
Mimi kwanza sipendi mtu akunikatisha tamaa.
Alright.
Sio nakatishwa sana tamaa, lakini hatuwezi kuwekea sana huko maana si unajua nini tunachokifanya na wapi tunatakiwa kufika.
Au sio bana? Wanakwambia kodi la mabisho ni moja tu, chimbo lipo bede, au sio? Unakubali sana.
Hata sisi sio mabisho, si watu poa tu yani.
Lakini mnajikubali kwa upande wenu.
Sisi tunajikubali kwa nafasi yetu, tunajua unafanya vizuri na watu wanapendezwa na tunavyofanya, ndio maana tunafuatiliwa sana.
Alright. Hivi neno moja kwa wale ambao wanajiita mabisho.
Mabisho waendelee kupambana.
Alright.
Waendelee kupambana ili wafike, yani kikubwa ni ufikie malengo, ni nini unatakiwa ufanye kile ambacho unajua kwamba mimi nafanya hichi ili nifike sehemu. Sio nafanya kitu kwa so, kwa sababu kuna watu wanaiga tunavyofanya.
Okay.
Ndio kitu ambacho tunakitaka sisi, ufanye kitu ambacho kitakuja kuigwa na watu.
Okay. Au sio bana?
Kwa hiyo kama bisho, fanya ubisho ili watu waige ubisho, vya vitu vya msingi.
Au sio bana?
Na vikupe ugali.
Au sio? Tukirudia upande wa Feko Amadani, neno moja kwa wale ambao wanajiita mabisho na wakati sio mabisho, na wakati tunajua chimbo moja la mabisho.
Kwanza huwezi kumwambia mtu sio bisho.
Alright.
Kati yeye anaona yeye ni bisho. Kwa hiyo siwezi nikamwambia mtu wewe sio bisho.
Okay. Okay.
Siwezi. Yeye kama anaona yeye bisho, bisho yeye tu anapambania bisho wake.
Right.
Na sisi tunapambania, sisi tupambanie bisho.
Okay.
Mimi sio kwa nakaa mtaani kwamba mimi sijui, mimi sifanya vitu kama hivyo. Mimi napambania tu ugali tu nipate hela basi.
Okay.
Au masuala sijui ya ubisho sijui nini. Tunaachia mademu huko.
Vipi, kuna watu wengi ambao wanakutazama na kuingia kwenye kuanzia kwenye mitandao yenu ya kijamii. Una timu kubwa ambayo linawatazama, linawafuatilia, linatamani kusikia neno moja kutoka kwako.
Sisi tunawapenda na pia tunawashukuru hata nyinyi mnavyokuja kutusupport.
Right.
Na tunapenda wanavyotusupport, wazidi kutusupport kwa sababu bila wao sisi hatuwezi tukaendelea, wasichoke.
Okay.
Na tutakuja na vitu vingi, si watupe macho tu. Yaani watupe macho alafu watuzidi, yaani watupe macho tu alafu watupe sikio.
Yes.
Tunafika mbali.
Watu wa Marechal TV na wenyewe unaweza kuambia nini?
Tunaomba hivyo hivyo wazidi kusupport vitu hapa hapa kwa sababu si matukio yetu mengi.
Okay.
95%. Kwa wale ambao watakuwa wanapenda kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii, akiona uvivu anakuja huko.
Alright.
Akiona huko siku anaenda kwenye mitandao yetu. Kwa hiyo itakuwa huku au kule. Hapa hapa hivyo anapata kila kitu.
Nakubali sana.
Yeah.
Twende upande wa Kenny, nawe unaweza kuambia vipi watu ambao kundi ambao inawatazama? Kuna watu wengi ambao by the way wanawatafuta, huwa wanafuatilia, wanaacha shughuli zao kuwafuatilia ninyi. Unaweza kuambia kitu gani?
Kwanza saizi si tunataka tuwe na mfumo mmoja tu.
Okay.
Kwenye akaunti zetu sisi tutakuwa tunaposti vipande vidogo sana.
Okay.
Lakini ukitaka kutufuatilia mwanzo mwisho, akija hapa kwenye TV unyamwezi kabisa. Mimi matukio nataka tuyahamishie hapa.
Au sio bana?
Kwa hiyo ukitaka kutufuatilia ukija hapa ududu.
Yes. Guy, leo nilikuwa na Feko, nilikuwa na Kenny mtu safi, wanakuambia mkitaka matukio zaidi, wewe usichoke, endelea kufuatilia YouTube channel yetu, utakuwa umetisha zaidi. Mimi ni Official Memorize _255 na big up sana kwamba ulikuwa nami kuanzia time ile pale mpaka time hii hapa. Tukutane panapo majaliwa.
Marechal TV, usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Pia bonyeza alama ya kengele ili kupata update zetu kila siku.